Na swali walilojiuliza wengi ni hili, ni vipi gari la mwenda zake Ken Walibora lilipatikana katika barabara ya Kijabe na kisha yeye kuonekana akikimbia kutoka Muthurwa kabla ya kugongwa na gari? Je, unajua kupitia kazi zake za fasihi Ken alitabiri kifo chake? Naomba usubscribe, like na kushare kazi yangu. Jina langu ni Ann Kineene. Yaliyomfika Ken Walibora katika siku zake za mwisho na aliyoyaandika katika riwaya ya Kidagaa Kimemwozea yanasadifiana. Hii ni sadfa ya kipekee. Mhusika Mtemi Nasaba Bora alitoweka kwa siku kadhaa kabla ya mwili wake kupatikana sawa na Walibora. Pia kwenye riwaya, Mtemi alitarajia wengi wangehudhuria mazishi yake, lakini ni wachache tu walioweza kufika. Ni taswira iliyoshuhudiwa kwa sababu ya janga la korona. Ni washirika tu wa familia walioruhusiwa kuhudhuria mazishi. Msikilizaji, wanakufa watu kila nukta, wanafariki waja dunia kila sekunde. Kuugua ni suna, lakini kuaga ni fardhi. Wanadini wanasema kila nafsi itaionja mauti. Naam, ni miaka 4 sasa tangu mtoto wa mwalimu hayupo tena katika uso wa dunia. Ulikuwa msiba mkubwa mno nchini. Naiona kama jana. Ilikuwa tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2020 alipofikwa na mauko. Ilikuwa ni mwendo wa saa 3 asubuhi baada ya kugongwa na gari la uchukuzi kwenye barabara la Landhies. Ambulensi ya shirika la St. John's ilifika kwanza kwenye eneo hilo baada ya ajali kutokea, lakini ikadinda kumsafirisha Walibora hadi hospitalini na kisha ambulensi ya serikali ya kaunti ya Nairobi ikaletwa eneo hilo la mkasa na kumbeba akiwa hali mahututi. Walibora alifikishwa katika eneo la dharura la hospitali ya serikali ya Kenyatta saa 4:30 asubuhi. Alishinda siku nzima bila kushughulikiwa hadi mwendo wa saa 6 usiku alipokata roho bila kushughulikiwa. Walibora alikuwa ametoweka kwa takriban siku 5. Nao uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa alikuwa na majeraha upande wa kulia kwenye kichwa na mkono wa kulia ulikuwa umevunjika. Kwenye ubongo alikuwa akivuja damu. Jeraha la mkononi lilikuwa kama la kukatwa katikati ya kidole gumba na cha shahada. Ndugu yangu, nitakuacha na maneno yaliyoandikwa na Alex Kiarie, mmoja wa wanahabari waliofanya kazi na Walibora. Ama kweli, kaburi ni tumbo lisiloshiba. Sio siku njema kwa waliokujua Profesa Walibora. Kwetu wa Kenya na kwa wale uliowalea, kidagaa kimetuozea. Japo kwa sasa, dunia ilikuwa jukwaa yako, ulicheza ukaacha jina. Safiri kwema.